Right, karibu sana mpenzi mtazamaji kwenye sehemu yetu ya pili. Bila shaka imetubidi tuweze kubadilisha lugha ili tuweze kuelewa mawili matatu ya kile ambacho tunaweza kuzungumzia asubuhi ya leo, na kama nilivyokujuza hapo awali, mjadala wetu unahusiana pakubwa na masuala yanayofungamana na kiwango cha elimu pamoja na uongozi. Kukawa na pendekezo ambalo limo ndani ya katiba yetu ya Kenya ambapo wanasema kwamba yeyote yule anayetaka kuwania kiti chochote katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 aweze kuwa na shahada ya degree kama sijakosea, na ni jambo ambalo viongozi wetu wamezungumzia hilo jambo wakisema kwamba pengine itakuwa inawafungia kando nje wale wengine ambao wako na ari ya kutaka kuwa viongozi na haipaswi kuwa hivyo, lakini wengine wakakubaliana wakasema baadhi ya yale majukumu ya viongozi wetu wa kisiasa yanapaswa kuwa na uwezo ama kiwango fulani ya kielimu kuelekea mbele. Sijui wewe mtazamaji una yapi ya kusema kuhusiana na mjadala wetu wa siku ya leo. Kumbuka nitakuwa nazungumza naye mmoja wa viongozi ambaye analenga sana kuwa katika uongozi, iwapo anakubaliana na masuala hayo ya kutaka kuwa na shahada ya degree. Je, haya mawili uongozi na kiwango cha elimu inapaswa kutenganishwa? Na kuna ile misemo kusema kwamba uongozi unatoka kwa Mungu. Kwa nini sasa tuweze kusema kwamba lazima uweze kuwa na elimu ya kiasi fulani ndio uweze kuwa kiongozi? Zungumza nasi kupitia nambari unayoiona chini ya runinga yako, ama pia unaweza chagua kutembelea ukurasa wetu wa Facebook ambao natumai ni Boss TV. Unaweza kwenda pale na ukawasilisha ujumbe wako na itakuwa vyema kabisa ukisema na sisi. Lakini kwa sasa tuweze kujumuika na mgeni wangu ndani ya studio ambaye si mwingine ni Madam Patricia wa Muthonga. Jambo madam, habari asubuhi.
Salama nzuri.
Salama. Tukianza pengine wewe kama mama na wale mmoja wa viongozi ambao tumekuwa nao na umekuwa uongozini, hili suala la kusema kwamba lazima viongozi muweze kuwa na shahada ya degree unalichukulia vipi?
Katika uongozi na masomo hizo vitu zinaandamana, lakini sasa tukiangalia katika uongozi, mtu astahili kuambiwa digrii hiyo, digrii ni kukatia watu wengine wasije wakaingia kwa uongozi. Maana yake uongozi utoka kwa Mwenyezi Mungu. Uongozi ni kibali mtu huwa anapatiwa cha utetezi, unatetea watu wako ni level gani? Kama tuseme wewe ni MCA, unatetea ule mama mwenye hata ajui Kizungu, unatetea ule mama mwenye akiamka asubuhi, ule mtu anaenda anafanya kazi ya nyumba, ule mtu hahitaji Kizungu, ule mtu anahitaji usaidizi, atasaidika namna gani?
Naam.
Sasa tukiweka elimu kubwa, kama useme unakuwa na digrii, tumeona watu wa digrii wengi. Mtu wa digrii hawezi teremka mashinani mpaka aende akakutana na mama mwenye anachoma samaki. Hiyo haiwezekani. Ndio maana tunasema hii mjadala wa kusema digrii na mambo ya uongozi, hiyo iwekwe kando. Kuna level inaweza kuja, tuseme kama rais. Rais hakuna siku atateremka akuje mashinani akutane na ule mama mwenye anauza kuni. Hakuna siku rais atateremka akuja angalie ule baba mwenye anachomelea pale. Hakuna siku rais ataweza kuja akutane na ule kijana na msichana wanatoa zile takataka ziko pale kwenye mashinani.
Naam.
Sasa hao watu wanataka kuwakilishwa tu na mtu mwenye ako na utu, mtu mwenye ako na uongozi ndani yake. Anaweza akajifunga leso mama kama mimi na nikaenda kupa zile takataka na yeye. Kwa hivyo hapo mambo ya masomo hapo kipkati hapo anatatiza.
Bila shaka. Right, usemi wake mgeni wangu ndani ya studio. Lakini tukizungumzia swala zima la degree madam hapa, wajua kuna wengine wanasema kwamba kuna baadhi ya majukumu yenu nyinyi kama viongozi yanataka pengine muwe na uwezo wa kuelewa vitu kadha wa kadha. Unahisi kuna majukumu, baadhi ya majukumu pale ndani ambayo yanataka kiwango hicho cha elimu?
Hakuna majukumu ya uongozi inataka hicho kiwango cha digrii, japokuwa kwa governor ama rais. Hizi zingine hazihitajiki kwa mtu kuwa na digrii.
Mambo ya policy making, kuja na mikakati pale, huoni kwamba unahitaji elimu ya kisawasawa?
Ile kitu iko pale ni ujue kusoma, unaweza kuandika na unaweza kuelewa. Mtu akisoma Kizungu pale, we mwenyewe unaweza kuamka umjibu na Kiswahili, lakini ujibu ile swali yake, ama uamke Umjibu na Kizungu na huo umeelewa ile kitu amenena ni nini.
Mhm.
Lakini si ati ukuwe ati na shahada za degree. Hata hizo degree zinasema zingine tumesisikia na tumeziona.
Mhm.
Wengine wanaenda pale, degree nzuri ni ile mtu anaanzia nursery, mtoto anaenda standard 8, mtoto anatoka 8 anaenda form 4, mtoto anatoka form 4 anaenda university, anaenda anapata hiyo degree. Lakini kuna mwingine anaamka anasema mimi nimepata degree. Huyo mtu hata hajasoma nursery na anasema yeye ako na degree.
Mhm.
Kusudi yeye aende akachaguliwa kule mashinani.
Mhm.
Hiyo sisi tunapinga. Sisi tunataka knowledge na ule mtu mwenye anazaliwa akiwa na uongozi.
Mhm.
Mambo ya degree sisi mashinani hatuhitaji.
Mhm. Bila shaka mashinani nyinyi hamuhitaji, lakini kwa sasa wameweza kusema kwamba ikifika 2022 kama huna degree haina haja usimame. Unaona kwamba mtakuwa mmefungiwa nje.
Tutafungiwa nje, watu wengi watafungiwa, na hiyo mbunge itakwenda pale haitafanya kazi yoyote. Maanake kila mtu atakuwa anajifuna, mimi niko na degree yangu, sijui mimi nilisomesha sijui nini. Peleka wachapakazi pale bungeni, waende wakafanyie wananchi kazi, si waende pale wakashindana na mambo ya degree na macertificate kubwa kubwa.
Mhm. Bila shaka.
Sisi tunahitaji tu knowledge na kile kisomo tu kidogo cha kuongoza.
Bila shaka. Na kuna matukio ambayo yanatokea katika, tuseme kwa mfano, mabunge yetu ya makaunti, utaona wawakilishi wadi wakiweza kuzuzana na kupigana kiasi ya kwamba wanaleta rabsha pale bungeni. Wengine wakasema kwamba ile ni ukosefu wa elimu ndio unasababisha wawakilishi wadi kubehave in such a manner. Wewe unaonaje hiyo swala?
Wale wambunge wenye wanaenda bungeni wanapigana, tumeshaona wengine sijui wanatoa sijui suruali, wengine wanakatakatiwa suruali kama wakati mwingine tuliona.
Mhm.
Hiyo yote si sababu ya kukosa elimu ama kukosa, hiyo ni kukosa knowledge ya kuwa ulipelekwa pale na kitu gani. Ulipelekwa pale na kunenea mwananchi, na ndio walipoanza kuongea kule bungeni wakitoana suruali na wakipigana kule bungeni, ndio naona shida mashinani, watu hawajafanyiwa kazi.
Mhm. Mhm.
Na ndiposa sisi tunataka tuende pale tukafanyie wananchi wale wa mashinani kazi.
Mhm.
Maanake kama utaenda pale unajua wewe unaenda kuwakilisha mama mboga, mama samaki, ule mama mwingine anauza kuni, ule baba mwingine yuko pale anachomelea, hauna sasa kutukana pale bungeni.
Mhm. Mhm.
Unaenda kutafutia vijana kazi. Lazima pale bungeni kama wewe uko pale bungeni lazima utaongea na wale wakubwa wako pale, ujue kazi zitatoka wapi, uletee vijana wako.
Naam.
Lakini wakati unaenda pale amuongei na huyu, mnaanza kulugana magumi, watoto wako wataajiriwa.
Bila shaka.
Angalia sasa hizi vijana hawana ajira. Maanake mlienda pale mkaenda mkakosa, mmekuwa maadui.
Mhm.
Hamna urafiki.
Naam.
Vijana wanasema watolewe Mombasa wapelekwe Kisumu, waende wakaajiriwe, wapelekwe huku Siaya, waende wakaajiriwe, wapelekwe Ukambani.
Mhm.
Maana yake umeenda pale bungeni umefanya urafiki na wabunge wale wengine, wamekupatia nafasi.
Mhm. Bila shaka.
Wakati wameenda pale wameanza kusosana, ndio vijana hawajawahi ajiriwa mpaka leo hii.
Bila shaka.
Ndio wamama, hizi loan za wamama zinawashinda.
Mhm.
Utapata mama amepatiwa loan 100,000. Hiyo 100,000 wamama wanagawa wamama 10.
Mhm.
Fanya hii hesabu. Kila mama anatoka pale na 10,000. Mama akitoka pale pengine kuna mtoto wako amefukuzwa. Umetoa 5,000 umepeleka shule.
Mhm.
Maana utavumilia uko na pesa, umebakisha 5,000.
Naam.
5,000 uchukue shilingi 2,000. Wewe ukafanye shopping ya nyumba, 3,000 zitafanya kazi gani? Ile loan msipoilipa wamama wote mkuwa 10, hamtapatiwa loan tena.
Mhm.
Kunatakana kiongozi. Manake saa hizi mandenyenye, wewe ukiwa uko na kazi zako kubwa, uko na magari, kama utaki kulipa loan, unaenda unaandika, unasema umefilisika, umekuwa bankrupt.
Mhm.
Hiyo loan inatupiliwa mbali, unachukua mtoto wako unamwandika jina ile kampuni na unapatiwa loan na unaendelea.
Naam.
Hao wamama wanafungiwa na wana mtu wa kuwaongoza. Mimi nikifika pale nitaenda nione kina mama wako na shida gani, hizo loan hazijaisha. Mimi nitaita kama ni harambee ama niende bungeni. Hao wamama hizo loan zote zideletiwe na wamama wachukue loan tena na wamama wasonge na kufanya kazi zao, na hakuna mama wa mashinani atalemewa na kulipa loan. Maanake atakuwa na mama kiongozi, ninamwangalia vizuri.
Bila shaka. Mhm.
Kwa nini hamlipi loan? Tumelemewa na hii. Ninawapost.
Mhm.
Ninaita wabunge wale wengine na ma-MCA wale wengine, tunapost wa mama wangu kama mama wa Changamwe.
Bila shaka. Mpenzi mtazamaji, ni hisia hizo za mgeni wangu ndani ya studio ambaye alisikia anatakikana kuwa na degree aweze kuwa ama kutaka kuwa na position ndani ya uchaguzi mkuu. Ndiposa unaona pengine Anajaribu kujitetea kuhusiana na hilo swala, lakini kumbuka pia wengi wanazidi kutoa sehemu zao kuhusiana na hilo jambo. Je, wewe pale nje unahisi vipi kuhusiana na iwapo ni sawa waweze kuambiwa kwamba waweze kuwa na shahada hizi za madigrii? Iwapo wewe pale nje unahisi pengine uongozi na kiwango cha elimu zinaendanisha ama zinakuwa sawa, ama yote hayo mawili yanatakana yatenganishwe, kuna uongozi kando na kiwango cha elimu kando. Nataka nikuulize hivi madam, pengine unahisi kwamba kuna viongozi, baadhi ya viongozi wako na madigrii lakini si waongozi, hawana uongozi mzuri?
Kabisa wako mtu ako na digirii na hawezi kuongoza vizuri na digirii yake. Kisha kumbuka, huyu mtu mwenye ako na digirii huyu mashinani anaogopewa. Huwezi ukamuita ukamwambia wewe umelemewa na jambo fulani. Huwezi ukamuita ukamwambia wewe leo kwako una sukuma shilingi 50, huwezi ukamwambia, maanake yeye ako na digirii, yeye ako na kazi mzuri, lakini akiona huyu ni mama kiwango changu, huyu ni mama mwenye watoto, ni mama mwenye ako na nyumba yake, na huyu mama huwa anakosa hata shilingi 50, atanikujia.
Wengine madam wanasema kwamba tukiweka hivi sheria kama hizi ndo zitasababisha kutakuja kuwa na seriousness katika kutafuta hawa wanaogombea. Manake wengi wanasema munafurika pale, mko wengi, munafurika tu kwa sababu mnataka kugombea. Uone kwamba italeta seriousness kiasi hapo.
Huo uongozi wa digirii utakata watu wa mashinani. Hii Kenya iongozwe na wale watoto wa matajiri. Na Kenya ikiongozwa na watu wa matajiri hapa ndio unaona shida inakuwa shida shida. Maanake ule mtoto wa tajiri ama ule tajiri ako na digrii yake. Ajui kana kwamba mashinani watu huteka maji ya shilingi 20. Shilingi 10 inatakiwa uteke mitungi yako 5. Lakini yeye anasema anataka mfereji wa kwako kwenye nyumba ili ulipe mwisho wa mwezi 20,000, 15,000 ulipe maji. Itatoka wapi? Sisi tunataka ule mtu mwenye anaweza kuenda kuwakilisha kule bungeni, maji kwanza irudi shilingi 1. Kisha maji ikuje maji safi katika Changamwe. Kisha utetee wananchi kila mahali pawekwe borehole. Manake mtu mwenye ako na degree kuoga na maji ya borehole anasema haina dawa. Lakini mwananchi wa mashinani ukimwekea borehole kwake yeye anashukuru Mwenyezi Mungu.
Right.
Kwa hivyo sisi hatutaki mambo ya hizo degree, degree ni za viongozi. Ndio maana wamesomesha watoto wao wamepata hizo degree, sasa hizi wanataka ndio waongoze Kenya. Na hii Kenya imeharibika sababu hizo degree. Sisi tunataka uongozi urudi ule wa kitambo. Uongozi wa mtu mwenye amezaliwa na Mwenyezi Mungu akiwa kiongozi. Haijalishi mambo ya masomo, haijalishi mambo ya
Mimi nitajua vipi madam kwamba wewe umezaliwa na uongozi?
Yes.
Nitajuaje?
Utajua kulingana na zile mambo nimefanya tangu nilipoinukia.
Kwa mfano,
Mimi nimekuwa kiongozi wa kina mama wa Kamba Mombasa County. Na nikaongoza Uhuru Muigai Kenyatta akapata kiti. Akapata kura nyingi katika ile eneo mimi ninakaa ya Changamwe. Mimi nimeongoza welfare ya kwetu. Saa hizi welfare ya kwetu wanatoa pesa vizuri, na mtu akikufia kama hapa anapelekwa nyumbani vizuri. Maanake mimi nimeongoza nikiwa chair ready hapo.
Bila shaka katika uongozi wako huu ambao umeweza kunitajia, uliweza kuwa na welfare ya Wakamba umetaja hapo, ukaweza kukusanya ukamuscle up support ya Uhuru Kenyatta akaweza kupata kiti. Ndio uone kwamba kiwango chako cha elimu kilikusaidia.
Kiwango changu cha elimu kimenisaidia. Sisi ile kitu tunakataa, hatukatai mtu hawezi kwenda bungeni kama hajasoma.
Alafu
Ni lazima uwe na ile masomo, na ndio nimeanza nikakwambia hivi, lazima mtu awe amesoma, lakini si mambo ya degree, si mambo ya macertificate hizo makubwa makubwa. Hatusitaki sisi wananchi wa mashinani, tunataka mtu mwenye atatuondolea shida. Sisi hatusumbuliwi na degree. Hakuna siku degree itatuletea sisi usaidizi. Chenye kinatuletea usaidizi ni mtu kusimama pale bungeni na kuteta, vijana waajiriwe, wakina mama wapate biashara, tenda zikuje kwa wale watu wa mashinani. Hiyo ndio inatusaidia, lakini sio degree. Kwa hivyo certificate hapo hapana, mashinani.
Hapo kwa degree wengi wanasema kwamba iwapo kama wewe ni kiongozi na hauna hiyo degree, utaongoza vipi watu wenye wameenda shule?
Utaongoza mtu mwenye ameenda shule, utamuongoza. Maanake mtu mwenye ameenda shule anataka maji, anataka barabara nzuri, anataka mtetezi, mtoto wake pia aendelee kupatiwa basari, anataka akae katika nyumba nzuri, anataka bibi yake akitoka akienda anarudi salama. Kwa hivyo hataki mambo ya kusema ati wewe uko na degree ndio uende ukaongoze. Hizo degree nimekwambia ndizo zimeharibu.
Right.
Tunataka ule uongozi ulikuwa wa kina Kenyatta na ulikuwa wa KANU hapa, ndio tunautaka Kenya.
Kenya iende mbele, Kenya inasonga mbele.
Bila shaka. Na lakini tukiangalia saa hii pengine ukizungumzia swala la mfano ambao umenipatia enzi za kina Moi, Kenyatta na wengine, mambo yalikuwa tofauti. Sasa hii mambo yame advance, tuko na new technology, mambo yameenda mbele, biashara zimeinuka. Kunahitajika, kutakubaliana na mimi kwamba kunahitajika kiwango fulani ya elimu, madam, hapo huoni kuna fact mali?
Hakuna kitu kimebadilika. Maanake kwanza wakati tulipatiwa serikali za majimbo, maana ya serikali za majimbo ni uongozi urudi mashinani, maendeleo irudi mashinani, na maendeleo itarudishwa mashinani sababu ya kiwango cha elimu ati cha juu.
Bila shaka.
Maendeleo itarudi mashinani sababu ya kuchaguliwa watu wa mashinani wenye wanajua shida za watu wa mashinani. Waende katika bunge ya kaunti waseme kule mashinani watu wanasumbuliwa na hii na hii na hii. Kwa hivyo hapo hiyo sio hivyo. Hakuna mahali panasema degree katika uongozi.
Bila shaka. Right. Na tukizungumzia sasa pengine wale ambao unahisi watakuwa affected sana na swala hili la mambo na degree, wengi wakasema kwamba itakuwa ni changamoto kwa kina mama na vijana wadogo ambao wanataka kuwania viti tofauti tofauti. Hilo katika upande wenu mnahisi kwamba ni ukweli kwamba mtakuwa mmekuwa affected nyinyi pakubwa, na kwa kiwango kipi?
Kina mama kwanza, kitu ya kwanza, kina mama na youth hawawezi kuaffectiwa na hii kitu. Manake ile serikali iko saa hizi inadhamini mama na inadhamini kijana.
Right.
Kwa hivyo ile kitu iko, hao watu wawili wakienda bungeni, kama mimi mama saa hizi niende bungeni na kijana aende bungeni, mimi nitafanya kazi vizuri. Na wamama wanatakana wawe wengi ili Kenya irudi mahali ilikuwa. Manake mimi nikienda bungeni kama leo hii, mimi nitaenda kuambia hii na hii ya mashinani, ati kule chini hakuna maji, kule chini manyumba zimeharibika kiwango hiki, kule chini county tunataka nyumba zenye zinalipishwa bei ya juu ziteremshwe, manake kule hakuna usaidizi, hakuna pesa, biashara zimefilisika.
Bila shaka. Nchi zingine ukiangalia pengine viongozi wao wameenda shule, wapo ni watu wenye tajriba yao, wanaweza kwenda katika mkutano wakaweza kuzungumza kwa sababu ya kiwango chake cha elimu pamoja na hiyo uongozi unaozungumzia. Kwa nini wewe unahisi kwamba sisi Kenya tunahitajika kubakia tu hivi hivi, tuseme ati kwa sababu uko na uongozi sasa tukupe tu, tusiangazie hata ulisoma ukafikia wapi?
Kenya ni ile nchi haijafikia kiwango cha mataifa wengine. Sasa sisi ndio tunaendelea na kukua kulingana na vile kaunti zimekuja. Sasa tukifananisha nyumba yetu na nyumba ya mtu mwingine, sasa ndio unaona hapo watu wanaanguka. Wewe kaa kwako, inua viongozi wa kwako. Usiinue viongozi sababu ya Amerika. Ya Amerika ama nchi zingine utapata uchumi wao uko rahisi kurudi kuliko uchumi wa Kenya. Uchumi wa Wakenya wa mashinani umesorota kabisa. Sasa sisi hatutalinganisha na huko. Wacheni sisi tuende na ile level yetu ya kuwa sisi tunataka kiongozi mwenye anaweza akadeliver mashinani, lakini sio kiongozi mwenye tunataka kumtuma Amerika. Amerika itatusaidia, nchi zingine hazitatusaidia, ni sisi wenyewe tujisaidie hapa kwetu Kenya.
Bila shaka. Right. Kwa hivyo unasema kwamba delivery ya services endapo mtu amechaguliwa haihusikani kivyovyote na kiwango chake cha elimu.
Haihusikani chochote na kiwango cha elimu.
Right.
Inahusikana na akili yako, ile knowledge uko nayo. Hawa watu wako na shida gani? Unajua shida,
We get the knowledge from education.
I know, lakini sasa hii shida iko na hao watu wa mashinani. Ndio sasa wewe uifikie. Kama mimi mama nitaanza kujifunga leso na niende kwa ule mama mwingine, na hata niogopa. Lakini akijua yule ako na certificate ya university ama amesoma amefika university, ule mama atasikia yule naye anakuja kuniambia nini? Maanake kuna maneno mengi sana na hao watu wako na majivuno mengi wa university bwana. Hata wazana na uongozi wa mashinani. Hiyo itolewe mashinani. Sisi tunataka kuongoza vizuri na tufanye kazi nzuri na tufanye kazi ya kuinua kila mmoja, hata kama ni namna gani tuinuke. Sisi hatutaki mambo ya degree.
Bila shaka. Right. Nikikusikiza kwa makini ni kama pengine unahisi ama unaniambia kwamba wengi wa wale ambao wako na university degrees ambao wako uongozini, they've done little huku mashinani. Wewe kama mama na mmoja wa wale ambao pengine unalenga kuwa katika uongozini mwaka 2022 na ujio wa usemi huu wa kutaka kuwa na degree, unahisi kwamba utaleta utofauti gani katika uongozi huu ambao unatakikana pasi na kuwa na hiyo degree inayozungumziwa?
Mimi nitalete tofauti kubwa. Manake wakati nimetembea ndio sasa niamue kusimama, nimefanya meeting na akina mama, nikafanya meeting na akina baba, wale kwanza wale wazee wenye wameretire, nikafanya meeting zangu na vijana, na hakuna mahali wameniambia mambo ya degree ama mambo ya masomo.
Naam.
Wananieleza kila mtu shida yake. Kama ni mama ananiambia sisi tuko na changamoto hii ya maisha. Kama ni vijana wananiambia tuko na changamoto hii ya maisha. Hakuna mahali wameniambia sisi tunataka tu degree, hapana. Wao hata kwanza vijana unakutana na kijana amesoma. Na ni kijana wa mama mwenye unajua level yake ya masomo.
Naam.
Lakini unapata yule kijana analilia aajiriwe. Unasikia kijana wamerudi chini mpaka kijana anasema mimi hata kama ni kazi gani mimi ninataka, na huyo mtu ako na degree. Sasa ukimwambia unaenda kumwakilisha mambo ya degree kule anashindwa. Kwa hivyo sisi tunataka mtu mwenye anaweza akafanya kazi mashinani.
Right.
Au ndio watu wa mashinani wanataka.
Kwa hivyo kazi mashinani haihusikani kivyovyote na degree.
Kazi ya mashinani haihusiani popote na degree, wacha hata degree, hata masomo yoyote basi. Inataka tu yule mtu mwenye anaweza kuendea wananchi na kuwatetea na kuwaambia nimewaletea hii kwenye meza. Nimewaletea kazi za watoto, nimewaletea maji, nimewaletea tenda, nimewaletea loans hizi mlipe vizuri. Hiyo ndio wanataka. Lakini degree hakuna hata mtu anataja, hata wengine walikuwa wanacheka. Chebukati amefanya nini? Anasema mambo ya degree yanatusaidia sisi na nini? Sisi tunataka kufanyiwa kazi. Kwa hivyo hakuna mambo ya degree inafanya kazi. Degree kwanza hata haifanyi kazi.
Bila shaka. Mpenzi mtazamaji, ni mazungumzo yetu na mjadala. Nakwambia sijaweza kuwa na mjadala kama huu kwa hivi siku ya hivi punde, lakini ni jambo tu tunazidi kujadili hapa ndani ya studio kuhusiana na je, ni sawa kuwa viongozi waweze kuwa na shahada ya degree. Wapo uko pale nje na ungependa kuwania kiti chochote cha pengine MCA pale, mbunge ama hata senator, kulingana na IEBC ambayo ni tume ile ya uchaguzi, wameweza kusema kwamba ni sharti uweze kuwa na shahada ya degree ambayo imepeana kule katika vyuo vyetu vikuu, na wengi wakazungumzia hili jambo wakisema kwamba kwa kiwango kikubwa itaweza kuwafungia nje kina mama ambao wanataka kusimama pamoja na vijana ambao wanataka kusimama, na wengi wakaweza kuzungumza, viongozi mbalimbali wameweza kuzungumza, na ndiposa nataka pia niweze kusikia kutoka kwako iwapo unakubaliana na mimi kwamba sio lazima uweze kuwa na shahada ile ambayo inahitajika. Unaweza kuwa kiongozi tu kulingana na jinsi ulivyoumbwa wewe na hiyo kibali ambacho wanachokizungumzia mgeni wangu ndani ya studio. Lakini pia usisahau kwamba tutaweza kujumuika na wanahabari wetu ambao wamekita kambi katika maeneo tofauti tofauti kuhusiana na jambo hilo. Tuweza kujumuika nao hapo baadaye ili waweze kutupatia usemi wao kuhusiana na yale ambayo tunazidi kuchanganua hapa ndani ya studio. Lakini nikirudi kwako mgeni wangu ndani ya studio, kuna baadhi ya viongozi ambao tumeona style yao ya leadership na ikaweza kuwekewa alama, yani watu wakaweza kushangaa sana, mpaka kukawa na wengi wakasema kwamba huyu ameongoza hivi kwa sababu hakuwa amesoma. Kuna wale ambao walipewa ugavana lakini wakaweza kuendesha katika hali ambayo sio, kwa sababu ya kiwango chao cha elimu. Huoni kwamba pengine kuna uwezekano kwamba education level na uongozi zinaendana?
Education level na uongozi haziendani, tarudia tena. Ile msoso uko pale kwanza, Chebukati, ile kitu Chebukati anafaa azingatie sana sana. Election ikuwe free and fair. Ule mtu mwenye atapishwa na watu wa mashinani atangazwe yeye. Akitangazwa yeye, mtu akifika bungeni bila shaka atafanya kazi vizuri. Maanake ule mtu ameshachukua data, amekutana na watu wake, amejua shida yao ni nini, na ataenda kufanya matakwa ya hao watu vile wamemtuma. Lakini election ikiwa iko na dosari, tumeona watu wakipelekwa kotini, tumeona watu wengine walalalamika, tumeona watu wengine wakisema mimi niliangusha, mimi sikuanguka.
Naam.
Hizo maneno hatusitaki 2022. Ili ile bungeni ili tuitengeneze. Bunge itatengenezwa tu kama mtu ajaenda pale na godfather. Mtu ameenda pale na zile kule vile ametumwa na mwananchi, ule mtu ni lazima atafanya kazi. Na atafanya kazi sababu ya degree, atafanya kazi kwa sababu yeye alibeba mzigo wa watu wake ule wamemtuma, ende akafanya ile kazi.
Right.
Lakini hao watu wakienda wakifanya mambo yao pale, mambo hiyo election ikuja vile inakuja, ndipo unasikianga watu wanasema huyu mtu hawezi akafanya kazi, maana sio yeye alitumwa na mwananchi. Mwananchi alituma mtu mwingine na mwenye ameenda kuapishwa ni mtu mwingine.
Right.
Ule mtu kwa nini asiende kupigana magome kule? Ule mtu kwa nini asikose kufanya kazi? Manake hakukaa na wananchi akacorrect ile data.
Akajua wananchi wake wa mashinani wanataka nini. Kwa hivyo pale hakuna mambo ya certificate, pale ni Chebukati aangalie department yake vizuri. Election ikuwe free and fair.
Bila shaka.
Aone wana Kenya, wana Mombasa, wana Changamwe hawatateta.
Kwa hivyo kwa nikikusikiza kwa makini unasema kwamba pengine Chebukati anajaribu kufocus na mambo ambayo si ya msingi katika shughuli zake zile, ukisema kwamba pengine anapatakana aangalie sana swala la free and fair na asizungumzie masuala ya degree, unahisi kwamba pengine IEBC ina focus sana na mambo ambayo haya si ya muhimu sana kwa mwananchi kwa sasa?
Nafurahi na watu wa IEBC, manake Chebukati ile siku alikuwa anaongea huo mjadala nilimuona. Alisema yeye ni kitu kilipitishwa, ni kitu kiliongewa bungeni.
Naam.
Na akasema yeye 2022 atachukua ile nini ya certificate ailete ifanye kazi 2022. Kwa hivyo yeye IEBC haina mambo ya certificate. IEBC itaapisha ule mtu mwenye ameletwa na watu wake wa mashinani na ule mtu amepatiwa certificate na chama.
Right.
Cha Chebukati kitu namwambia yeye afanye kazi yake ya kuangalia uchaguzi uwe free and fair mpaka mashinani. Ufanyike kwa usawa, kazi iendelee. Wachapakazi ndio wanaingia saa hizi bungeni.
Bila shaka. Right. Na katika ile process ya kutafuta, pengine mtu anataka kutaka kuwa kiongozi, lazima apeleke stakabadhi zake katika meza ya IEBC waweze kupiga msasa, waweze kuhakiki pale iwapo ndio ako na makaratasi ambayo inahitajika. Unahisi pengine ni mbinu tu wanatumia wale ili kuweza kutaka ku lock out watu kadha wa kadha wasiwanie?
Wanataka hiyo mbinu ndio wanataka kutumia, lakini sioni ikienda.
Right.
Wanataka kufungia watu fulani.
Nyinyi mnadhani pengine nyinyi watu ambao mnataka kuwania huku mashinani, mnahisi mnaweza kuchukua hatua gani endapo imepitishwa?
Ile hatua tunaweza kuchukua, hakuna hatua tunaweza kuchukua, manake uchaguzi ni 2022. Ijapokuwa ile masomo ya pesa. Kuna degree zingine za pesa. Watu wa mashinani sisi hatuna pesa, tutaenda kununua degree. Ile kitu iko, tukubaliane na leaders wetu, tukubaliane na rais, tukubaliane na wabunge wenye wako bungeni saa hizi, tupeleke Kenya vile inastahili kuwa. Tusianze kupeleka Kenya makombo makombo na barabara zingine, tunaanza kupeleka Kenya kwa barabara zingine zenye hakuna. Wacha tupeleke Kenya na ile barabara ya Kenya ya watu wachape kazi, ya watu wahudumie watu wa mashinani. Hiyo ndio barabara ya Wakenya hiyo. Na hiyo ndio barabara iliwachwa na viongozi wale wa kwanza, Mzee Jomo Kenyatta, Rais Moi na Kibaki aliwacha hiyo barabara. Hii barabara nyingine inataka kukatwa saa hizi, warudi katika main road, tuchape kazi wa Kenya.
Bila shaka. Right. Lakini pia katika suala hilo la kiwango cha elimu na uongozi, wengine wakasema kwamba pengine nyinyi ambao hamna hizo shahada mnajaribu kuleta visababu ya kutaka uungwaji mkono tu kwa zile wanasema kwamba sympathy vote pale. Unahisi pengine kuna ukweli hapo pia?
Hapo hakuna ukweli, maanake sisi mimi sina degree na sijasema niungwe mkono kwa sababu ati niko na degree. Mimi ile yangu iko nitaungwa mkono, maanake ile masomo niko nayo itaniwezesha kuongoza mwananchi wa Kenya wa mashinani. Manake nimeshachukua ile data, nilikuwa nimekwambia na nikajua shida ya mashinani ni nini, na ndio nitapeleka bungeni.
Bila shaka. Right. Na kuna wale viongozi ambao wameweza kuzungumza wakipinga hilo swala, hata tuliweza kumsikia Naibu Rais William Ruto akisema kwamba kidogo IEBC itulie, hilo pendekezo la kusema kwamba watu waweze kuvai kufikia degree level iweze kuangaliwa kwa undani, wasiseme kwamba manake huwezi niambia ati kiwango ambacho rais anachowekewa ndicho waekewe wawakilishi wadi. Unaunga mkono usemi za kiongozi kama William Ruto?
Naunga mkono uongozi ile vile Ruto ameelekeza. Manake Ruto anajua mwananchi wa mashinani hatahitaji degree. Mwananchi wa mashinani atahitaji tu mtu mwenye atamtetea. Mwananchi wa mashinani anahitaji mtetezi. Na Ruto ndio anajua, na ndio maana unaona Ruto ana focus na anashinda kila siku akisema mimi nataka mama mboga inuke, Mama samaki ainuke, mama kuuza makaa ainuke, mama kuuza mtumba. Yaani unakuta ni wale watu wa chini kabisa, ule uchumi wa chini kabisa. Kwa hivyo Chebukati aweke hiyo kando, digrii tutatafuta. Lakini 2022 tuende bungeni tukachape kazi.
Biashara. Right. Na kuna pia katika sehemu hizo za naibu rais aliweza kusema kwamba ni makosa kuweza kuweka level sawa na sawa sawa katika kule kuwania. Tuko na viti sita pale ambazo tutaweza kuchagua endapo tutasalia na hii katiba ambayo tuko kabla kujapitishwa BBI. Wewe unahisi pengine kiwango kipi na kipi kiweze kuwekewa degree? Wewe kama mama na mmoja wa wale viongozi ambao wako.
Unajua mtu kama governor atahitaji degree kwa sababu huyo ni mtu anafanya mahesabu makubwa ya kaunti mzima.
Naam.
Mtu kama rais anatakana akuwe na degree kwa sababu kurani hii Kenya, ukiwa huna degree mambo mengi itakutatiza. Maanake utakuwa unaenda nje sababu ya uchumi wa Kenya, utakuwa unakutana na wageni mbalimbali. Kwa hivyo lazima uwe na kiwango cha degree ndio akili yako iwe imefunguka kuhandle zile kesi zenye kinakujia pale.
Huku kwa hizo hizi zingine ambazo zimesalia unasema kwamba kidogo wawachwe.
Hizi kidogo waachane nazo hizi. Hizi hazihitaji degree,
Hata senator unataka asiwe na degree?
hizi zinataka senator anaweza kuwa na degree, maana yake senator ndio fanya mahesabu ya county. Senator anaweza kuwa na degree ndio fanya mahesabu ya county. Lakini na nikisema hivyo, Ruto akisema hivyo, unajua yule mtu yeye alianza mbali.
Naam.
Wakati Ruto alikuwa anauza, nafikiri kila mtu anajua Mheshimiwa Ruto alikuwa anauza mayai ya kuku. Ile mayai ya kuku wakati alikuwa akiuza, hata hakuwa na degree. Na alikuwa anatengamana na wale watu wenye kuuza kuku pale, yeye mwenyewe alikuwa mmoja, akawa anakimbia pale. Angelikuwa na degree angekimbia pale Eldoret akishika kuku juu. Mwenye degree hawezi. Lakini kwa sababu hakuwa na degree aliweza kukimbizana pale, akauza kuku, akauza mayai, ndio sasa akaja akapata pesa ya kwenda sasa akafanya nini?
Naam.
Akakombea kiti. Alipofika kule akapata kiti kikubwa, akakuwa naibu wa rais. Na sasa anataka kurani Kenya mzima, aletee watu maendeleo. Ndio sasa uliona alienda kwenye darasa, akaenda akapata degree ili aweze kuongoza vizuri. Kwa hivyo mtu kama yule ni mtu mzuri, anaweza kujua yeye alianza, na akisema degree haitakuwa mashinani, isikuwe mashinani, anajua. Maanake wakati alikuwa anauza mayai, alikuwa anauza kuku, hakuwa na degree.
Muko na wasiwasi gani endapo viongozi wa huku mashinani wako na kiwango hichi cha elimu? Muko na wasiwasi wote?
Kuna shida itatokea, maanake kazi itafanyika mashinani. Kama saa hizi siwezi nikakwambia ni vijana wangapi mimi najua wako na degree. Lakini wako, tunajua wako.
Naam.
Hao vijana wako na degree ni wale wako kule juu, kama ni Nairobi, wako ng'ambo na baba zao, wametuma zile nchi zingine. Sasa wakikuja hapo, ile kijana kweli amekuja kutoka Amerika, ameletwa na babake, kuna kiti kiko wazi cha Changamwe kinataka na degree, akuja hapa asimame, atapigiwa kura, ataapishwa.
Naam.
Ataenda kufanya kazi gani pale? Ule mtu amezoea kukaa kule na wazungu, amezoea kukaa kule na watu wengi, hawajui kana kwamba watu panda boda boda. Hajui kana kwamba tukutuku ni gari ya kunipeleka town. Yeye anajua kwenda na personal, na sisi tumezoea kufinyana kwenye matatu. Kwa hivyo sisi wache sisi tukae na hii maisha yetu.
Right.
Ya maisha ya kuinuana mashinani. Kusema ule ukweli, sekta ya bodaboda inaumia na kuongezewa mafuta. Utapata bodaboda kwa siku anaweza akafanyia shilingi 300 ama shilingi 500. Na ule bodaboda anabeba wale watu wa mashinani wenye si wa degree. Kama mimi taksi yangu ni bodaboda, maana yake nitalipa shilingi 50. Na mimi najua bodaboda akiongezewa mafuta ako na shida, hataweza kuendelea na ile bodaboda yake vizuri.
Naam.
Kwa hivyo mashinani sisi hatuhitaji degree, tunahitaji mtu mwenye anajua shida za watu wa mashinani. Kwa hivyo mafuta kama inaweza ikateremshwa irudi mahali ilikuwa, huyu bodaboda atasaidia familia yake. Na wengine ni wale vijana wenye wamekosa kazi ndio wamejiingiza kwa hiyo sekta ya bodaboda.
Naam.
Ni kijana amesoma, amefika form 4, mwingine ameenda college, lakini utapata ile masomo yake itamsaidia. Yuko katika kategori ya bodaboda, anapewa mtu hapa, anampeleka kule na anapatia shilingi 50. Kwa hivyo hiyo sekta ya bodaboda huyu hata nimemhurumia sana. Mimi ningekuwa mbungeni sasa hizi, mimi ningeandika msaada ya mafuta irudishwe chini ili mwenye bodaboda asaidike na familia yake, aweze kusomesha mtoto wake.
Bila shaka.
Maanake kazi yake ni ile ya bodaboda.
Yes.
Sasa pale tukiweka degree, ule mtu wa bodaboda ataendelea kuumia. Maanake mwenye degree anajua mafuta ya gari. Ajui kana kwamba mwenye bodaboda anaenda pale anaweka mafuta shilingi 20 ama shilingi 50.
Sasa niliona mwingine ananiambia, mama, lazima tuweke mafuta ya 100. Imetoka ile 50, imetoka ile shilingi 20. Sasa wanaweka 100 sijui na ngapi. Kwa hivyo mashinani watu wanaumia na watu wanaumizwa na hizo maneno za digrii hizo. Sisi tunataka uongozi wa kuzaliwa na Mwenyezi Mungu, kiongozi mwenye anajua shida ni nini, kiongozi mwenye anaweza kushikana mkono na watu wa mashinani, watu wa mashinani wakasaidika.
Bila shaka. Right. Na yote 9 10, kiongozi mzuri ana qualities kama gani?
Kiongozi mzuri kwanza ni yule mwenye huruma. Kiongozi mzuri ni yule anajua shida, anaweza kuwa na watu wake, anauliza shida yenu ni nini. Mtu wa kujirudisha chini, unaketi na mtu yoyote hata kama yeye ako namna gani, anakaa nyumba ya matope, anakaa nyumba gani, huyu unaweza kuongea na yeye, anaweza akakuja kwako, anaweza akakusimamisha na ukasimama. Hiyo ndio ule kiongozi mzuri.
Naam. Bila shaka. Kadri ya jinsi tunavyoweza kusonga mbele kufikia katika 2022 ambapo kura zitakwenda kupigwa, na wapo watazamaji ambao ni wapiga kura ambao wanakutazama, ungependa kuwashauri nini wanapoenda katika kuchagua kiongozi? Maanake viongozi ni wengi, watu ni wengi ambao watagombea pale. Anapaswa kuangalia nini huyu mvota? Anapaswa kuangalia nini ndio aweze kupiga kura?
Watu wa mashinani kama watu wangu wa Changamwe, kitu ya kwanza ile watapasa kuangalia ni mwangalie mtu mwenye anaweza akawasaidia. Mtu mwenye mmekaa naye mashinani, mkishikashikana na yeye kwa vikundi, mkishikashikana na yeye kwa njia nyingi. Mtu mwenye anajua mtu ukosa chai kwa sababu ya kukosa shilingi 50. Mtu mwenye anajua mtu anaenda dukani kukopa manake hauna chochote. Ule mtu mwenye anajua ukimuita anaweza akakuangalia, akaangalia ni nani huyo ameitana, hiyo sauti ni ya mtu fulani. Huyo ndio ule mtu tunataka tuletewe na si mtu mwingine. Hiyo huruma yote inataka kwa mama. Mama ndiye anaweza akahurumia, anaweza akahurumia mama mwenzake, anaweza akahurumia kijana, anaweza akahurumia mzee. Kwa sababu wale watu ni wale watu wenye wanataka mtu mwenye anaweza akamuita, mama leo mimi sina kitu fulani, mama akaingia akampatia.
Naam.
Mama leo mimi mtoto wangu amefukuzwa shule, hata kama sina pesa mimi nitajifunga leso niende pale nikalie kama ni mtoto wangu. Manake mimi ilinifika siku moja mtoto wangu akafukuzwa shule na nikakuwa sina mbele wala nyuma.
Naam.
Niliendea mwalimu na nikampembeleza na mtoto wangu akarudi shule. Kwa hivyo mama akija kwangu aniambie, mimi nitakuwa na ile uchuzi kwa kuwa kuna siku moja nilienda Mwijabu Secondary nikaongea na mwalimu na mtoto wangu akarudi kwa darasa na mtoto wangu akaendelea kusoma. Kama ni kijana, mimi niko na vijana, nitajua yule kijana wangu vile ananiambia mama nataka shilingi 20, sina mafuta, sina nini.
Naam.
Ule mtoto ni kama ule mtoto wangu na nitamhudumia. Huyo ndio ule mtu nataka tulete Changamwe. Mtu mwenye utakutana na yeye achukue simu aanze kuongea. Wengine wanachukua simu wanaanza kuongea, unapitana ukifika pale unaona ile simu anaiweka kwa mfuko, alikuwa haongei.
Naam.
Wewe ndiye alikuwa anakulenga. Tunataka ule mtu mnakunywa chai pamoja kama zamani, mnaongea na yeye kama zamani, na si mtu mwingine, ni mama. Maanake mimi nikisema uongozi umebaki kwa akina mama sababu ya nini? Mama ni mwenye huruma. Kama saizi mimi niite Lady of Mercy, mama wa huruma. Maanake mimi nimejua hata saizi mimi kukutana na akina mama wengine, ananiambia Patricia, tununulie chai, na kama sina chai, kama sina pesa, ninachukua ile risiti ninaipeleka pale kwa kaunta, namwambia nitaleta pesa.
Bila shaka.
Maanake na yule mama hawezi kuniambia ninunulie chai, ule mzee hawezi kuniambia ninunulie chai kama yeye mwenyewe amekunywa chai kwake nyumbani, na njihisi ni mimi.
Bila shaka.
Kwa hivyo mama ni kiongozi mzuri, na mama anaweza akafanya kazi nzuri ya mashinani.
Right. Nimekusikiza, kuna mahali umenitajia kwamba kiongozi mzuri ni yule ambaye anajua maisha ya chini hapa. Unataka kuniambia kwamba wale kidogo wamelelewa katika hali za kujiweza hawawezi kuwa viongozi wazuri, mama?
Hakuna mtu mwenye amelelewa kwa nyumba za magorofa anajua kana kwamba kuna nyumba ya 1,500. Hata anashangaa, anasema hawa watu wanaingia kwa nyumba. Kuna mtoto mwingine wa kazini yangu, babake huyu wako ng'ambo, alienda na hii green card. Akija akiona mahali sisi tunakaa, anasema mnalala kwa rumu moja nyinyi nyote. Ule mtoto anashangaa, maana ni maisha yenyewe mwenyewe hajapitia, hajawahi ona pale kwao nyumbani. Lakini mimi mwenyewe ninajua rumu moja inaweza kuwa sitting room na ikuwe bedroom na ikuwe jikoni, kila mahali ile room moja. Kwa hivyo sisi tunataka kiongozi mwenye anajua maisha ya mashinani.
Right. Wapo viongozi wengi kama wewe ambao wanalenga kusimama mwaka 2022. Unaweza washauri nini?
Mimi naweza kuambia wenzangu wakuje, kura nzuri ama uongozi mzuri Ni ule watu wanashindana. Mashindano si mabaya, manake ndani ile kushindana ndio patatoka ule kiongozi wenye wananchi wanataka.
Naam.
Kwa hivyo wenzangu wakuje, lakini mkikuja muwe mko na mikakati mizuri ya watu wa mashinani. Ndio ule mwenye atapita aende pale bungeni, aende akawakilishe watu wa mashinani, asipeleke fujo pale, asipeleke sarakasi pale na mambo mengi yako pale. Sisi tunataka kiongozi mwenye atachaguliwa na watu wa Changamwe ni yule anajua shida za watu wa Changamwe, shida za watu wa mahali popote pale Kenya mzima. Kwa hivyo ushindani sio mbaya, wakuje, lakini mimi najiaminia kama mama. Mimi najua shida za watu wangu, mimi najua vile mimi mwenyewe nitafanya kazi, na mimi ni mchapa kazi. Mimi ni mama wa huruma.
Wengi wanasema kusema huwa viongozi wengi ambao wanataka kuchaguliwa huwa kusema ni rahisi, lakini wakifika tu pale matendo yanakuwa tofauti.
Matendo yanakuwa tofauti, maanake ule kitu kisi ya kwanza mtu anataka ajifanyie. Mimi mama kama mimi nimelea mtoto, nimelea watoto. Mtoto wangu amemaliza form 4, ameenda college amemaliza. Ule mtoto niko naye ni mmoja sasa hizi ndiye ako katika primary level. Kwa hivyo mtu mwingine anachaguliwa kwenda pale ni huko alikuwa na mahitaji yake mengi. Hata yeye mwenyewe hata akienda pale pesa ile mshahara hata hutamtosha. Tunataka kuchagua mtu at least ule mzigo yeye mwenyewe ameng'ang'ana na mzigo wake, anafikia mahali sasa anataka kung'ang'ana na mzigo wa wananchi. Mtu kama mimi mama, mimi ule mzigo niko nao saizi mzito, ni mzigo nitabeba wa wananchi wangu.
Bila shaka yote 9 10 waza washauri watafute degree na mapema ama wafanye nini? Au viongozi kama wewe?
Hao viongozi kama mimi ni mtu tu asome, ajue, anaweza kujua Kizungu kikiongelewa, anaweza kuandika minutes, anaweza kuandika minutes za Kiswahili, na anaweza kukaa katika malengo ya kistaarabu. Ukiwa pale mbungeni, maanake mbungeni mimi sijawahi enda, lakini pale mbungeni vile ninaonanga panataka mtu mwenye anaweza kwenda pale na ustaarabu na mtu mwenye anaelewa akili zake zimeenda kufanya nini. Kwa hivyo tusome na tuelewe ustaarabu ni kufanya nini, na tuelewe sisi tunabeba shida za watu wetu tupeleke pale bungeni. Kwa hivyo tujitayarisheni wenzangu, tuende pale tukiwa tunaenda kuwakilisha wenzetu. Hatuendi kujiwakilisha sisi wenyewe. Hatuendi pale kwa matakwa na malengo yetu sisi wenyewe. Tunaenda pale kwa sababu ya wananchi wa mashinani. Na wananchi wa mashinani nataka kuwaomba. Nataka kuwaomba mimi kama mama, muangalie vizuri ule kiongozi mwenye mtapeleka pale bungeni. Masiku zimeenda Kenya, marumbano yanaanza kukuja kwa viongozi. Mpeleke watu safari hii yenye itaturisha Kenya, Kenya equal, ifocus na mambo ya kufanyia wananchi kazi. Hatuta focus na mambo zingine zenye asina maana zinaongelewa.
Naam.
Nao viongozi, sisi nyinyi watu wa mashinani, nyinyi ndio mtatutuma mahali pale. Kisha ninaomba kura kwa watu wangu wa Changamwe. Mimi ni mama na siwezi nikasahau na mama mwenzangu, sitasahau na mtoto wa mama mwenzangu, sitasahau na bwana wa mama mwenzangu.
Right.
Mimi sitasahau na makanisa, sitasahau na misikiti, sitasahau na kila mtu mwenye ako Changamwe.
Bila shaka.
Tutafanya kazi pamoja. Kwa hivyo mimi nawaomba kura zenu kwa unyenyekevu, mnitume kama mimi mama, na mimi nitawafanyia kazi.
Kuwa mbunge ama huja set position?
Mimi nataka kiti changu cha MCA wa Changamwe.
Right.
Na mimi ni mama na ninatosha.
Na hauna degree.
Na mimi sina degree, lakini elimu ninayo ya kutosha, knowledge ninayo, na mimi nimezaliwa nikiwa kiongozi.
Naam.
Na mimi nitawakilisha.
Asante sana.
Ukipenda unaniita Mama Patricia ama unaniita Lady of Mercy, Changamwe Ward.
Mpenzi mtazamaji, umeweza kumsikia Our Lady of Mercy anavyojiita almaarufu, hiyo ni jina lake analojulikana pale mtaani. Ni baadhi ya wale wakina mama ambao wamekuwa uongozini kwa muda mrefu sana, na kutokana na ile semi za Wafula Chebukati ambaye ni mwenyekiti wa IEBC ya kuweza kutaka viongozi ambao wanataka kuwa viongozi tena waweze kuwa na shahada ya degree, ndipo tukaweza kumtafuta ili aweze kueleza tu maana haswa ya hiyo ni nini, kwenda mbele tutarajie nini. Lakini kumbuka, ndio mjadala ambao tumeweza kuwa nao hapa tangia mida ya asubuhi hadi hivi sasa. Nafikiri imesalia kama madakika ya kuhesabu tuweze kuingia saa 3. Ningependa pia kushukuru wewe mtazamaji kwa kuweza kukaa chini na kututazama. Kama kawaida, hatuchukulii kiurahisi kuweza kutenga muda wako na kututazama.
Kwa wale wote wamefanikisha kupeperushwa kwa kipindi hiki mbashara kutoka hapa Boss TV, pia tunasema asante sana. Tuweze kufanya hivi tena kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Lakini kumbuka sisi tunapojikusanya na kuondoka hapa, fursa bado uko nao ya kuendeleza mjadala wetu kwenye mitandao yetu ya kijamii na pia kupitia nambari unayoiona kwenye runinga yako, alafu tutaweza kuzipitia hapo baadaye ili tuweze kuelewa haswa wewe kama mwananchi, wewe kama mpiga kura pale nje, una yepi ya kusema kuhusiana na hali halisi ya uongozi, na japo inatakikana kutenganishwa na kiwango cha elimu, ni jambo ambalo litazidi kuendelezwa, na kumbuka tutaweza kufuatilia kwa ukaribu sana. Kumbuka hii bado ni taarifa ambayo inazidi kuchipuka tu, semi zinazidi kuja kutoka pande tofauti tofauti tofauti. Tutaweza pia kufuatilia kwa ukaribu na kukujuza haswa ni yepi ambayo atakuwa anasemwa kulingana na swala hilo la uongozi na kiwango cha elimu. Lakini kutoka kwetu sisi hatuna la ziada, tunakuaga tukisema kwamba uweze kujikinga kutokana na COVID-19. Till next time, goodbye.